Asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Aha, ni matumaini yangu tena umeiona siku njema ya leo ambayo Bwana amekusudia uione siku hii ya leo. Karibu sana katika kipindi kizuri cha Amka na Neno ambacho kinakujia kila siku muda na wakati kama huu. Popote pale ulipo, ukiwa Kigoma, nje ya Kigoma, nje ya Tanzania, karibu sana tuungane wote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki cha Amka na Neno. Ninaamini kuna kitu cha tofauti ambacho utaenda kukipokea katika asubuhi ya leo. Neno la Mungu linatupa mwelekeo mzuri wa kuanza siku mpya, linatupa mwongozo mzuri wa kuanza siku mpya, linakupa mwelekeo, yani direction nzuri kabisa ya kuanza siku mpya ambayo Mungu amekupa tena kuiona siku ya leo. Achana ya jana, achana na ya juzi, achana na kesho kutwa, achana na juzi kati. Amini siku ya leo ni siku mpya kwako ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yako, na kitu chochote kitaenda kutokea katika maisha yako. Cha msingi tu ni kuweka imani kwa Mungu na kuamini kile ambacho anakinena kutumia watumishi wa Mungu. Jina langu ni Priska Kizeba, ndio utakuwa nami katika siku ya leo, na siku ya leo nipo na mtumishi wa Mungu hapa ambaye ataenda kutufundisha neno la Mungu katika asubuhi ya leo. Cha msingi tu natamani ungane nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki. Utapata baraka tele, amani, furaha na utakuwa na matumaini mapya ya kuanza siku mpya pamoja na Bwana. Kwa kuanza kabisa tuanze na wimbo wa Injili kutoka kwake John Kavishe, wimbo kwa jina Mabilioni ya Watu. Baada ya wimbo huu sasa nitamkaribisha mtumishi wa Mungu ataenda kutufundisha neno la Mungu katika asubuhi ya leo. Ni wimbo wake huo, John Kavishe. Wimbo kwa jina, ni wimbo wake Zoravo. Wimbo kwa jina Mabilioni ya Watu, natupeleka moja kwa moja katika kipengele cha kwanza kabisa ambacho kipengele cha kwenda kujifunza neno la Mungu. Kama nilivyokuambia, siko peke yangu studio, nipo na mtumishi wa Mungu ambaye yeye ataenda kutusaidia na ataenda kutuambia anatufundisha nini katika asubuhi ya leo. Mtumishi wa Mungu, habari za asubuhi?
Ni njema sana mtumishi wa Bwana.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Amina sana, habari za huko utokako?
Ni njema, tunamshukuru Mungu.
Nimeona kuna furaha fulani hivi ulionao mtumishi wa Mungu. Nini furaha yako asubuhi ya leo?
Ni kwa sababu ya uzima anaotupa Jehova, unatufanya tuwe na amani na furaha.
Amina sana. Kwa hiyo furaha yako ni kwa sababu ya uzima ambao Mungu ametupa.
Amen. Amen.
Msikilizaji, mtumishi wa Mungu ana furaha kwa ajili yako, na we uwe na furaha. Usiwe na uso wa kukunjamana. Ni kweli umeteseka, ni kweli una mahangaiko, ni kweli una changamoto, ni kweli kuna kitu ambacho kinakusumbua katika maisha yako, ni cha muda mrefu, lakini amini siku ya leo ni siku tofauti kabisa ambayo Bwana ameifanya, ili mradi amekupa neema kuiona siku ya leo. Amini kila kitu kitakuwa sawa sawa. Mtumishi wa Mungu, karibu sasa kwa ajili ya kutufundisha neno la Mungu.
Asante sana mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki cha Amka na Neno. Taarifa njema nilionayo ni kwamba Mungu hafurahishwi au hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Hilo jambo linanifanya niwe na furaha sana na amani, kwa sababu Mungu mwenyewe hapendi kuona mtu yoyote anakufa akiwa na dhambi. Hili ni jambo ambalo linanifurahisha sana. Mwana wa Mungu unayenisikiliza, ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 33 ukianzia ule mstari wake ni wa 11 na wa 12, neno la Bwana nasema, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya, akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki haitamwokoa katika siku ya kukosa kwake, na kwa habari ya uovu wake mtu mwovu hataanguka kwa ajili ya uovu huo siku ile atakapogairi na kuacha uovu wake. Wala yeye aliye mwenye haki hataweza kuishi kwa haki yake siku ile atakapotenda dhambi. Ni nini ambacho Bwana anasema? Bwana anasema kama mimi niishivyo, maana yake toka Agano la Kale mpaka sasa Agano Jipya, Mungu afurahii kifo cha mtu mwovu. Na ndiyo maana utasoma maandiko yanasema yeye asiyejua dhambi, yani Yesu Kristo, Mungu alimfanya kuwa dhambi ili mimi na wewe tulio na dhambi tuhesabiwe haki kwa yeye. Na ndiyo maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ni ya 5 na mstari wake ni wa 20, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasikwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Na nielewa hapo? Kwa hiyo Mungu ametupa huduma ya upatanisho.
Kanisa lisilowapatanisha watu kwa Kristo, hilo limekufa. Kanisa lisilohubiri Injili limekufa. Mtu asiyehubiri Injili na anajiita ni Mkristo, huyo ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekufa nafsini mwake bila kujua. Mathayo sura ya 5 mstari wa 9, Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Maana yake mimi na wewe tulioitwa na Kristo tumefanywa kuwa wapatanishi. Je, unawapatanisha watu na Kristo huko kazini kwako? Unawapatanisha watu na Kristo huko gengeni unakofanya biashara? Kama sivyo, wewe si mwana wa Mungu. Kwa nini? Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo maana yake kama ni mtoto wa nyoka anajua kung'ata kama nyoka. Kama Mungu afurahi kifo cha mtu mwovu, nina uhakika hata wewe hautafurahia kuona rafiki yako, jirani yako, ndugu yako anakufa katika dhambi, anakufa na uchawi, anakufa na uzinzi. Unamuona kabisa rafiki yako anaenda mahali ambapo sio, unamuona unamwacha, alafu unajiita Mkristo. Wewe ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni huduma tuliyopewa, na maandiko yanasema Bwana afurahii kifo cha mtu mwovu. Hapendi kuona kabisa mtu mwovu anakufa. Na ndio maana Biblia inasema ina thamani machoni pa Mungu mauti ya wacha Mungu. Manake mcha Mungu anapokufa mauti yake ina thamani. Na ndio maana utafahamu hata mwili wa Musa wakati shetani anaupigania uchukue, Biblia inasema malaika alimwambia Bwana na akukemee. Kwa nini? Mauti ya mcha Mungu, akifa mcha Mungu, hata mapepo au wachawi hawezi wakaisogelea ile mauti. Kwa nini? Ina thamani. Sasa kama mauti ya wacha Mungu ina thamani hivyo, vipi yule mtu anaishi huku anamtumikia Mungu? Maana yake atakuwa ni wa thamani zaidi. Ukitaka kutengeneza thamani mbele za Mungu, embu ungana na slogan ya Mungu, kauli ya Mungu ya kutofurahia kifo cha mtu mwovu. Wewe ambaye ni mwana wa Mungu kabisa, unajua mtu mwovu anapokufa, unaanza kuwa na picha, ameenda wapi huyo mtu? Kwa mateso yale ya jehanamu ya moto, kwa moto ule usiozimika, funza asiyokufa. Unapowaza mambo hayo, unajisikia kulia. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kama mkono wako utakukosesha ukate, jicho lako ling'oe, mguu wako ukate. Ni afadhali uende mbinguni uko na chongo au uende mbinguni uko na mguu mmoja kuliko kwenda jehanamu ya moto na miguu miwili, una macho mawili. Nini anamaanisha? Hakumaanisha kukata miguu kama mnavyofikiri, lakini alimaanisha yale maumivu utakayoyapata ni rahisi, ni kiduchu kuliko kwenda jehanamu ya moto. Maumivu ya kuachana na vitu ambavyo vinakufanya umwasi Mungu, umkose Mungu. Ni kweli unaweza ukaumia, ni kweli unaweza ukapata hasara, lakini hasara yake ni kiduchu, ni kidogo sana ukilinganisha na maumivu utakayoyapata utakapokwenda jehanamu ya moto. Sasa mimi kama mwana wa Mungu ninachukia kuona watu wanakufa dhambini, na ndio maana kauli mbiu yangu ni kuhubiri Injili. Tunahubiri Injili mitaani, tunahubiri Injili kila maeneo ili watu waokolewe. Manake na wewe kiu yako na shauku unapoamka asubuhi hii na kujiandaa kwenda kazini, kiu yako na shauku yako, yule jirani yako kazini, yule kwenye genge, kwenye biashara, uwe na ile shauku ya kumgeuza amjue Mungu, asife katika hiyo hali. Unafurahia dhambi zake, unafurahia maovu yake. Japo nyakati hizi unaweza ukasema mbona Yesu anachelewa kuja, kama vile watu wanavyosema anachelewa kuja. Kuchelewa kwake ni kwa sababu hataki hata mtu mmoja apotee. Ndio maana anasema katika Petro wa pili sura yake ni ya 3 na mstari wake Petro waraka wa pili wa Petro sura yake ni ya 3 na mstari wake ni wa 9. Angalia anachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Anataka watu wote wafikirie toba. Na ndio maana unaweza ukaona anachelewa kuja. Miaka 2000 saizi imeisha. Wataalamu wengi na wanahistoria wengi walifikiri mwisho wa dunia ni mwaka 2000. Na ndio maana utashangaa wakati ule, mimi nakumbuka nilikuwa kijijini mwaka 2000, tuliambiwa ni mwisho wa dunia. Na watu wengi walijipanga sana kukupokea mwaka 2000 kwa sababu walijua ni mwisho wa dunia. Lakini haikuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kuchelewa kwake Bwana ni kwamba watu wote waokolewe, wafikirie toba.
Wafikirie kuacha uasherati, wafikirie kuacha ulevi, kuacha uvutaji bangi, kuacha uzinzi, wafikirie kuachana na hivyo vitu. Na ndiyo kiu na dira ya watumishi wa Mungu. Ukiona kanisa ambalo halina kiu hilo limekufa, lisilohubiri injili limekufa. Mtu asiyehubiri injili amekufa nafsini mwake. Biblia inasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ule mstari wa 10, namalizia ule mstari wa 10. Angalia anachokisema, anasema lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Hivi vyote tunavyoviona, tunavyovihangaikia vitateketea. Hayo majumba, magorofa unayaona, kazi za wanadamu zote zitateketea. Usione Mungu anachelea ufikiri anakuachia uendelee kula maisha, uendelee kula bata kama Waswahili wanavyosema. Hapana, anachokitaka Mungu ufikirie toba. Anatamani ulimwengu mzima tuende mbinguni. Shetani anatamani ulimwengu mzima uende kuzimu. Kwa hiyo wanatofautiana katika malengo. Shetani anatamani watu waende kuzimu, lakini Mungu anatamani watu wote waingie mbinguni, wafikirie toba. Lakini kwa sababu ya raha na mifumo ya kidunia shetani aliyoipanga, watu wote wanafikiria kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe msikilizaji wa kipindi hiki cha Amka na Neno, wakati huu asubuhi hii, embu anza kuwa na shauku ya kuwafanya watu wengi sana wamgeukie Mungu. Hubiri kama huwezi kuhubiri, support wanaohubiri Injili. Toa sadaka zako wanaohubiri Injili, wapeleke Injili. Kama huwezi kwenda kwa sababu ya shughuli zonazo, unaweza ukahubiri na watu. Wanaendaje wasipopelekwa? Lazima wapelekwe, na kuwapeleka ni wewe. Ndio maana Mungu amekupa mali, amekupa fedha, amekupa kila kitu ili support unaoona wanahubiri Injili, wanaopeleka neno la Bwana, watu wamgeukie Mungu. Kwa nini? Mwana wa Mungu atachukia kifo cha mwenye dhambi. Of course mimi wanaumia napona mtu amekufa, ninaanza kufikiria amekwenda na Baba, amekufa mikononi mwa Mungu, roho yake imekufa mikononi mwa Baba. Kwa hiyo inaniuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa na shauku hiyo, utakuwa na kiu na njaa ya kuwafanya watu wengi wamjue Mungu wa kweli, watu wengi wamgeukie Mungu. Kwa nini? Hautafurahia kifo cha mtu muovu, kama vile ambavyo Mungu hafurahii kifo cha mtu muovu. Anasema gairini, gairini. Enyi wa Tanzania, mbona mnataka kufa? Enyi watu wa Kigoma, mbona mnataka kufa? Enyi watu wa wapi, mbona mnataka kufa? Anasema gairini mkaishi, asema Bwana wa majeshi. Nami nasema gairini mkaishi, asema Bwana, nanyi mtaishi. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amina sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe pia kwa neno zuri hilo.
Amen.
Msikilizaji, sisi na ni matumaini yangu umebarikiwa na neno la Mungu ambaye mtumishi wa Mungu ambaye ametufundisha Mungu hapendi kifo cha mtu mwenye dhambi. Mungu hapendi kifo cha mtu mwenye dhambi. Hapendi kabisa ufe katika dhambi. Ndio maana alikuja akasema kwamba nimekuja ili muwe na uzima tena muwe nao tele. Anajitahidi sana kukuambia kwamba kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Kwa nini unateseka na dhambi wakati alikuja kwa ajili yako wewe kutakasa na kufanya kuwa upya kila itwapo leo? Sitaki kuwa mhubiri, mtumishi wa Mungu tayari ameshafundisha vizuri kabisa. Ni matumaini kama ulimfuatilia mwanzo, uliungana naye, kuna kitu ambacho umekipokea katika asubuhi ya leo. Tunaingia katika kipengele cha pili ambacho kipengele cha maombi na maombezi, lakini kabla ya kufika huko tupate kwanza wimbo wa Injili kutoka kwake Fanuel Sedekia, wimbo unakwenda kwa jina Nishike Mkono. Wimbo huo sasa nitamkaribisha mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili yako. Ni wimbo wake huo Fanuel Sedekia, wimbo unakwenda kwa jina Nishike Mkono. Peke yangu siwezi, peke yangu naanguka, peke yangu si chochote nikiwa peke yangu, lakini nikishikwa mkono na Bwana kila kitu kitakuwa sawa sawa. Mtumishi wa Mungu, karibu kwa ajili ya maombi.
Amen, amen. Barikiwe sana. Acha nikaombe kwa ajili yako mpendwa msikilizaji wa kipindi hiki cha Amka na Neno. Acha niombe kwa ajili yako. Unajua unaweza ukawa una addiction mbalimbali, inamaanisha uraibu, umeelemewa na mambo kadha wa kadha. Mwingine anasema nina uraibu wa ngono, uraibu wa bangi, uraibu wa chochote kile ambacho uko nacho. Acha nikaombe kwa ajili yako ili Bwana aachilie nguvu na uwezo wa kuweza kutoka katika uraibu, kwa sababu Mungu hapendi ufe na hiyo dhambi. Hapendi kabisa upotelee katika hiyo dhambi. Acha nikaombe kuhusiana na hiyo addiction ambayo inaweza ikawa kwako. Baba, katika jina la Yesu, yuko mtu mmoja hapa anasikiliza kipindi hiki cha Amka na Neno na anasumbuliwa na dhambi. Wewe unajua dhambi anayosumbuliwa.
Anatamani kuacha lakini anashindwa, kwa nguvu zake hawezi. Ninaachilia nguvu ya ajabu katika jina la Yesu Kristo itakaomtoa kutoka katika pointi moja kwenda pointi nyingine. Hiyo dhambi kayo ndani yake. Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania sura ile ya 12, Biblia inasema na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi inayotuzinga kwa wepesi. Iko dhambi inayomzinga kwa wepesi katika jina la Yesu. Ewe pepo unayemshinikiza mwana wa Mungu yatende dhambi, amwasi Mungu, aendelee kuishi maisha ya dhambi, afe katika dhambi. Sikiliza, Mungu afurahi kifo cha mtu mwenye dhambi katika jina la Yesu. Nguvu ya kushinda dhambi. Pokea nguvu ya kuacha hiyo addiction. Pokea nguvu ya kuacha uraibu. Pokea nguvu ya kuacha hiyo zinaa. Pokea nguvu ya kuacha hiyo bangi. Pokea nguvu ya kuacha huo ushoga. Pokea nguvu ya kuacha ulawiti. Pokea nguvu ya ajabu ikakuingie, uwezo wa ajabu ukakuingie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia acha nikaombe kwa ajili ya wewe ambaye unaumwa. Bwana akakupe uzima, kwa sababu Mungu hapendi ufe ukiwa na dhambi. Anataka ukifa basi ufe mikononi mwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, yuko mtu mmoja anaumwa. Wewe ufurahi kifo cha mtu mwenye dhambi, na unajua maisha yake, unajua Bwana roho yake, na unajua alivyoishi, na unajua hata nafsi yake inamshuhudia. Kuanzia sasa Bwana, katika jina la Yesu ninakuomba ukaachilie uzima. Ameahidi kugeuka, amezamiria moyoni mwake kuacha dhambi, na kuomba Bwana ukaachilie moyo wa kutetema ndani yake, hata kama hajadhamiria kuacha. Achilia moyo wa kutetema, kwa sababu upendi mtu mwenye dhambi afe na dhambi. Ninaomba Bwana nguvu ya ajabu ikaingie ndani yake kuanzia sasa alipo kitandani, akaamke katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, achilia uzima ndani yake, kwenye mwili, kwenye mifupa, kwenye damu. Mwingine anaumwa kansa, mwingine anaumwa pressure, anaumwa vidonda vya tumbo, anaumwa malaria. Baba wa mbinguni, achilia uzima ndani yake, achilia nguvu mpya ndani yake katika jina la Yesu. Ninatamka nguvu ya ajabu ikamponye kuanzia sasa katika jina la Yesu. Bwana, kaachilia uzima ndani yake, kaachilia uzima kwa huyu dada, kaachilia uzima kwa huyu mama, kaachilia uzima kwa huyu mtoto, kaachilia uzima kwa huyu binti. Achilia uzima katika jina la Yesu. Hatasumbuliwa tena kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninamwombea rehema na neema Bwana, ukamsamehe huyu anayeteseka Bwana kwa sababu ya dhambi zake au kwa sababu ya maagano ya kizazi chake cha nne na cha tatu, maagano ya koo na madhabahu za familia. Kachie rehema na neema Bwana katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Baba, pia ninakwenda kuomba katika jina la Yesu kwa ajili ya mtu mmoja huyu ambaye Bwana anasafiri, ukampe uzima, ukampe kufika salama anakokwenda katika jina la Yesu. Ninaomba Baba wa mbinguni uzima na malaika wako akatangulie kwa kila mmoja mmoja Bwana anayesikiliza kipindi hiki, hata siyesikiliza popote pale ipo Bwana, ukaachilie uzima katika jina la Yesu, akasafiri salama na akafike salama anakokwenda. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana ana shauku ya kukujua wewe, anataka badiliko, anataka kujua wewe, anatamani kuokoka. Baba, katika jina la Yesu kaachilie moyo wa kutetema ili aweze kuokoka, akujue Kristo sawa sawa na neema zako, kama ulivyosema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukampumzishe huyu baba, pumzishe huyu dada, pumzishe huyu kaka katika jina la Yesu. Lakini pia ninaombea na uongozi wa redio hii, naombea pia na uongozi wa mkoa na uongozi wa taifa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ukaendelee kuonekana katika uongozi wa redio hii ya Radio Joy, ukaendelee kuwapigania na kuwatetea wote, kuanzia mkurugenzi, meneja wao, hata wafanyakazi wa redio hii, ukawapigania na kuwapa afya na uzima. Lakini pia na viongozi wa mkoa, viongozi wa taifa, Rais wetu Samia Suluhu Hassan na viongozi wote, mawaziri, wabunge, kila mmoja mmoja kaachilia uzima ili nchi yetu tuendelee kuwa na amani, maana ni jambo la kubarika mbele zako. Katika jina la Yesu ninaomba hayo na kuamini, amen.
Amina sana msikilizaji, ni matumaini yangu na umesema amina, na ukisema amina kila kitu kimekuwa sawa sawa. Acha kusema kwamba mimi nimefanya dhambi sana, siwezi nikasamehewa. Hapana, Mungu anasamehe kila kitu endapo tutanyenyekea kwa Bwana na kumwambia Mungu, nimechoka na dhambi hii, naomba unitoe mzigo, na Mungu anakutoa. Namna hiyo anamaliza mtumishi wa Mungu. Ni kushukuru sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi chetu hiki cha Amka Neno katika siku ya leo. Ni kushukuru sana msikilizaji popote pale ulipo. Ni matumaini yangu ulikuwa nasi kabisa katika siku ya leo.
Katika kipindi chetu hiki cha Amka na Neno. Jina langu ni Priska Kizeba, nilikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Geoffrey Kaputa kutoka kanisa la Kutoka kanisa la Kanisa Takatifu linapatikana pale Kazegunga, wakati ni barabara ya kuelekea Msimba, si ndivyo mtumishi wa Bwana?
Takatifu. Ndiyo.
Ndipo anapatikana pale, lakini kuna namba yake ya simu hapa, kama una shida ya kumtafuta, unatamani kumfuata pale kanisani kwake ama kuongea naye kwa namna moja au nyingine, maombi na maombezi ama ushauri mbalimbali, mtafute kwa namba ya 0745 74 35 59, 0745 74 35 59 ni namba ya mtumishi wa Mungu. Au sibipu, mtafute mtumishi wa Mungu, mpigie kama una shida. Usitume message, mpigie tu mtumishi wa Mungu na yeye atakusaidia kabisa. Jina langu ni Priska Kizeba, nikutakia siku njema na Mungu aendelee kukutunza.